Therefore, mimi naona swala hili limeghadhabisha watu wengi sana, Wakenya wote. The most honorable thing, and even when in addressing our international friends, if you think this Kenya, this country, can be a nation under the rule of law, which it should be, but unfortunately, right now, it's a nation under police brutality. Then you have to advise accordingly. Koome does not qualify, as we speak, to be the Inspector General of Kenya Police. Mimi maliza yangu na Koome. Wangapi wanakubaliana na mimi? Because hata mambo ya Shakahola angekuwa jameni amegundua watu 400 wameuawa kule. Therefore anybody at the level of Inspector General ambaye anasema viongozi wanaweza kwenda na kurent miili, yani kununua miili kwa morgue, that is why I'm saying under Act chapter 6 of the laws of the Constitution of Kenya, he completely falls short and he should resign. That is a message I wanted myself, na najua kwamba watu wengi hapa wameghadhibika sana. Kwanza mtu anaota Wajackoyah ameongea Kijaluo ile kali. Sijawahi kumsikia Millie Odhiambo, my learned sister, akiongea ile lugha aliongea hapa. Na kuna daktari hapa aliongea ingine mbaya. Watu wameghadhabika. And therefore mimi naona tu tukubaliane kwamba tujitahidi, Kenya ni yetu sisi zote. We agree that every inch of Kenyan territory belongs to Kenya and we have equal rights and responsibilities. We cannot negotiate the issue of rights. Kwa mfano, ni haki kabisa kikatiba, kisheria kwamba aliyekuwa Prime Minister wa Kenya, Raila Amolo Odinga, is entitled under the Kenyan law to proper protection. Mimi ningekuwa Ruto, ningekimbia sana kuhakikisha Raila anapata askari wote. Imagine kama Raila anahujumiwa. Just imagine. Just imagine. Na swala hili even before the talks hatutaki kulizungumzia because yale ambayo wametupeleka kule ni kuhakikisha kwamba tunaweka haki za wananchi kwanza mbele. Ajenda yote tutaikubaliana naye Jumatatu. Alafu tutazungumza mambo yote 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 ambayo mnajua tunayaelewa. Na haturudi nyuma, hatuwezi. Wangapi wanasema tusirudi nyuma? Kwa hivyo mimi leo naomba tu nikome hapo, nimwalike dada yangu Martha Wangari.